JK yaibuka na dhana ya pumba na mchele. Othman yageukia dagaa. AAFP ya jinadi kwa gesi asilia. Bei nono za mazao kusini. Lakini kuna habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nasema wadaiwa kukusanya namba za vitambulisho vya wapiga kura. Pemba wakataa siasa za majitaka, sasa ni maendeleo. Lakini kuna habari katika gazeti hili, utafiti 86% pombe zilizopo nchini ni haramu. Lakini pia kuna taarifa ambayo inasema shule inayong'ara kielimu hoi kiafya. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Septemba 29.
Kwamba asilimia
86% pombe zilizopo nchini ni haramu.
86 pombe,
Sasa hapa tutakaa kidogo tuweze kuangalia hizi taarifa.
tuelewane kidogo.
Yes. Kumekuwa na taarifa nyingi hapa ambazo jamii wanapaswa kuzitambua. Tukianza na hii 86% pombe haramu, pombe zilizopo nchini ni haramu. Unajiuliza sasa kama 86% ya pombe zilizopo nchini ni haramu, tutapona kweli? Hili ni swali la kwanza kabisa kujiuliza.
Asilimia 86 mjomba, ni kiwango kikubwa sana ya pombe haramu.
Kikubwa sana, manake baki 4% tu kufikia 100% kwa 100.
Peke yake 100.
Je, tutapona? Na mpaka 86% ya pombe zinabainika ni haramu, hawa wataalamu wa viwango wako wapi? Na hawa ambao wanaingiza hizi pombe ama wanatengeneza hizi pombe wamepata wapi uthubutu wa kuweza kuzalisha hichi kinywaji ama hivi vinywaji ambavyo vinasadikika kuwa ni haramu? Kuna haja ya taasisi husika na idara husika pia kuliangalia kwa kina swala la pombe haramu hapa nchini, kwa sababu pombe watu wanakunywa sana katika maeneo yetu ambayo tunaishi, lakini na kama ndio hivi, manake madhara yake ni makubwa na tutapoteza nguvu kazi ya taifa, kwa maana ya vijana, wazee na hata watu wa makamo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaona kama ni kiburudisho hiki.
Sasa pombe haramu. Na labda tunaposema pombe haramu, msikilizaji, hatumaanishi ni ile uongo ambao wao wanajua tu ni hiyo. Pombe haramu inaweza ikawa imewekwa kwenye vifungashio vizuri, kinapendeza, kama ni chupa inavutia, imewekwa brandi tofauti tofauti, lakini ni haramu, si ndio?
Vifungashio vizuri na kila kitu.
Inaweza ikawa imetangazwa na kutangazwa. Wakati mwingine watu wanaingia paka front line, wana timu zao za vijana za masoko na mauzo zipo mtaani. Bwana wewe unanunua bila kuangalia expiry date yake, bila kuangalia ile nembo ya TBS, bila kuangalia. Kuna vitu vingi sana vya kuhakikisha pombe ni haramu au halali. Sasa pamoja na madhara uliyosema Uncle BK, nilikuwa najaribu kuwaza. Unajua asilimia 86 manake kwenye pombe 100, tuseme kwenye chupa 100, chupa 86 peke zote hizo ni pombe haramu.
Zimebaki 10 na ngapi? 14 tu.
14 peke yake ndiyo chupa halali. Sasa unafikiri nini tufanye? Tufanye nini hizi pombe haramu pia na zenyewe tuziepukane? Na wewe msikilizaji, sio tu wajibu wa serikali au wajibu wa mamlaka husika, ni wajibu wa kila Mtanzania, kwa sababu usipokunywa wewe atakunywa mdogo wako, atakunywa mjomba wako huko, atakunywa jirani yako, atakunywa rafiki yako, alafu anakunywa kitu haramu. Tufanyeje mjomba?
Kwanza uharamu wa pombe inawezekana ikawa watu hawafahamu. Inawezekana kifungashio kimeandikwa ndaki, lakini mule ndani sio ndaki hiyo pombe.
Ni brand, ni BK.
Sijui umeelewa eh? Pombe ni BK lakini kifungashio ni ndaki, tena OG kabisa.
Ndaki.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni uharamu, lakini pia kuna zile ambazo zinatengenezwa Kiswahili, kienyeji, ambazo hazijathibitishwa, hazijapimwa.
Hazijapimwa alcohol ni ngapi?
Kwa hiyo nafikiri hivi vitu ambavyo ni vitu ambavyo tunaishi navyo katika jamii na tunafahamu na tunaviona. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa nafasi yake ni vyema kuhakikisha kwamba anapiga vita pombe haramu kwa ajili ya kunusuru vizazi vyetu na taifa letu. Tutapoteza nguvu kazi ya taifa kwa sababu ya hizi pombe haramu ambazo hazikupimwa, hazikuthibitishwa, lakini mitaani kwetu zipo na watu wanatumia na tunawajua baadhi yao ambao wanatengeneza.
Zipo. Sasa unajua napata ugumu wa Uncle BK wakati una ile kiu ya pombe, si ndio? Bwana nipatie pombe aina fulani. Kuna muda kweli wa kukagua kidogo na expired, labda tusaidiane hapo kwa kunywa. Unakuwaga na huo muda kweli au kisha kuja mezani wewe kazi yako kuweka mdomoni? Na kama ni kazi yako kuweka mdomoni, si radha zinatofautiana? OG na fake si zinajulikana au walivyo? Tusaidie. Mjomba tunasemaje hapo? Kwa sababu
So tumesema unaona logo ya ndaki alafu kumbe ndani ni BK.
Mbona unaniambia huu ni supu ya ng'ombe, mbona naona kama ni supu ya mbuzi? Kweli hizi supu ndio kwamba zinafanana kiasi hicho kwamba watumiaji hawajui? Sasa nini tufanye? Msikilizaji, mtazamaji, na wewe tuambie nini kifanyike kuzuia hizi pombe haramu, kwa sababu asilimia 86 si kidogo.
Yeah.
Lakini pia kama hizi asilimia 86 zote ni haramu, maana yake hao wote wanakwepa kulipa kodi.
Yes, manake
Hasara hii.
wanachepusha.
Maana yake hii ni hasara tayari.
Yeah, wanachepusha kodi.
Sasa mjomba, tunafanyeje? Ikiwa
Lazima mamlaka husika na jamii kwa ujumla kwanza ichukue tahadhari kutokana na hizi pombe. Lakini pia iwe na isiwe ni watu wenye kuona kila kitu kiko sawa. Inawezekana ikawa wanaofanya hizi biashara ni watu wetu wa karibu, tunaoneana aibu, lakini wakati unamuonea aibu, kumbuka kuna rasilimali watu na nguvu ya taifa inakwenda kupotea.
Kupotea.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo nafikiri kila mmoja atimize wajibu wake katika kuhakikisha kwamba tunapiga vita, tunakemea matumizi ya pombe zisizo rasmi ambazo zinatengenezwa kienyeji na ni hatari kwa afya.
Kwa afya.
Yes.